Mwongozo wa kujifunza Biblia leo ikiwa ni Septemba 19, siku ya Ijumaa. Jifunze zaidi. Soma kwa makini Ellen G. White, Ibada ya Sanamu katika Sinai, ukurasa wa 326 hadi 342, katika Wazee na Manabii, sehemu ya kwanza. Katika siku yenye huzuni, baba na mwana walitembelea kanisa kuu. Walipotazama madirisha ya vioo yalivyotiwa rangi yenye picha maridadi ya matukio mbalimbali ya Biblia, ghafla jua lilianza kuangaza kupitia kioo cha picha ya watu, likiwaangazia nuru yenye kuvutia. Mvulana huyo mdogo alimuuliza baba yake, "Baba, watu hawa ni akina nani?" Baba hakujua mengi kuhusu Kristo au wanafunzi wake, lakini alijibu upesi, "Watu hawa ni Wakristo." Picha hii inayong'aa ilidumu akilini mwa mwana huyo. Siku moja mwalimu wa mvulana huyo aliuliza darasani, "Watoto, je, mnajua Wakristo ni akina nani?" Mvulana huyo mdogo alikumbuka picha angavu katika kanisa kuu na kujibu, "Najua, Wakristo ni watu wanaong'aa." Sambamba na hilo, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, "Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni." Mathayo sura ya 5 aya 16. Watu wanaong'aa tu ndio wanaweza kuwa mawakala wa mabadiliko. Maswali ya kujadili. Swali la kwanza. Kama tungejinyenyekesha mbele za Mungu na kuwa wema, wenye adabu na wapole na wenye huruma, kungekuwa na waongofu 100 katika ukweli, ambapo sasa kuna mwongofu mmoja tu. Ellen G. White, Testimonies for the Church, gombo la 9, ukurasa wa 189. Kuna ujumbe gani wenye nguvu hapa kwa ajili yetu sote kuhusu jinsi tabia zetu, matendo yetu na mitazamo yetu vinavyoweza kuathiri ushuhudiaji wetu? Swali la pili. Kutoka 34 ya 6 na ya 7 inaitwa kwa usahihi Yohana 3:16 ya Agano la Kale. Kwa nini? Swali la tatu. Unawezaje kueleza uzuri wa tabia ya Mungu kutokana na ufunuo binafsi wa Mungu katika Kutoka 34 ya 6 na ya 7 kwa watu wanaouliza Mungu wako ni nani? Swali la nne na la mwisho. Darasani, waruhusu watu wajadili jinsi tabia na matendo ya watu wanaomkiri Kristo vinavyoathiri mwenendo wao, yaani mvuto wa wale ambao walikuwa wema, wenye fadhili, wanyenyekevu na wenye kusamehe umekuwaje kwa uzoefu wako mwenyewe? Wakati huo huo, ni kwa namna gani Wakristo wasio wema, wasiosamehe na wenye kiburi wameathiri kutembea kwako na Bwana? Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hili ni somo la 12, somo linalosema Nakusihi Unioneshe Utukufu Wako. Na hiyo ndio inafanya tufikie tamati ya somo hili zuri. Bwana akitupa nafasi, juma lijalo tutajifunza somo la 13 na la mwisho robo hili, somo linalosema maskani. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.